Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.
Natikia gazeti la Tanzania. Kamanda, nilikuwa nataka nipate update kuhusu wale askari ambao walikuwa kwenye uchunguzi kuhusu tukio la Akwirina. Manake tayari baadhi ya viongozi wa Chadema wameshapelekwa mahakamani wakihusishwa na yale maandamano na baadhi ya charge imetaja lile tukio. Kwa hiyo sijui askari wamefikia wapi.
Kwanza ninachotaka nitofautiane na wewe, najua unaofanyia kazi Chadema, lakini mimi ninachokijua wale ni watuhumiwa, na tunachoweza kusema sisi ni kwamba watuhumiwa wale walipelekwa mahakamani, sio watu wa Chadema. Chadema ipelekwe mahakamani, matendo ya mtu ndio yanamfanya pelekwe mahakamani. Kwa hiyo wale walipelekwa mahakamani kutokana na yale waliokuwa wanafanya. Swala lako la pili kwamba ungependa kujua update kama ulivyosema mwenyewe ya askari wale waliokuwa wametuhumiwa katika jambo lile. Ikumbukwe kwamba wale walipokamatwa tulieleza bayana kwamba upelelezi unafanyika ili kujua ni nani ambaye alikuwa ametenda kosa lile. Kwa hiyo bado swala la upelelezi linaendelea. Yapo maelekezo yaliyotolewa ambayo tunaendelea kufuatilia ili kuja kubaini. Ikumbukwe silaha moja ambayo haijajulikana ni ipi ndio ilikwenda ikamgusa Akwirina. Lakini askari wale kama ulivyojua walikuwa ni wengi, lakini pia kulikuwa kuna ushahidi kwamba ni yupi aliyokuwa ametenda hivyo. Kwa hiyo upelelezi bado unaendelea. Tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, basi tutakuja kwa vyombo na tutawaeleza nini kinaendelea. Swali lingine?
Naitwa Athmani
Yeah.
Athmani Mbula kutoka Star TV. Kama naomba ni brief kile kilichotokea hapa sababu tulichelewa.
Naam.
Naomba ni brief.
Nani?
Mimi.
Umechelewa?
Tulichelewa kidogo.
Yaani Watanzania wote hao jamani wanyime haki ya kuwahi alafu peke yako tu. Wewe uje ninong'one na wewe. Nikiwa na huruma ya Good Friday nitakupatia. Swali lingine, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.